Lakini Chagamba, tukenda kwenye uhalisia, hizi timu nne zote kwenye kufeli, mtu wa kwanza anatakiwa alaumiwe Simba.
Yaani Simba ndo anatakiwa
Simba na anatakiwa hata viboko achapwe. Kama Yanga malengo ya kwanza yalikuwa group stage, Yanga timu ya group stage ilikuwa ni ile Yanga ile ile timu yao bila kumuongeza Okero. Ligi ya ndani Yanga na nafasi kubwa kuchukua. Namuomba Karia, yani kwa afya la soka letu, kwa afya ya chama cha soka cha Tanzania. Umeona Kongo mpaka chama cha soka kimeenda chini kupitia Ngleba, kupitia anguko la soka la Kongo, Englebert TP Mazembe ndio anguko la soka la Kongo.
Hakitambuliki tena.
Chagamba Mazembe toka wewe Bugabo sogeza kashata.
Msimu ambao Yanga alicheza
Chagamba swali limemshinda.
Ule msimu ambao Yanga anaingia finali
Goli dakika 89 wana Simba wote tukalia. Benchika natua pale Terminal 3 Mwalimu Nyerere. Benchika akasema kama ndo mimi ni Benchika, mimi mwa Algeria, Simba nakwenda robo finali. Hivyo wewe Yanga safari hii akimfunga Simba ni issue.
Wala hamna story. Hamna story.
Yanga kwa nyuma alizalilika, alipigwa tano, alipigwa tano. Yaani kuonesha kama onewi wale watu wapo bora. Lakini Simba akasema Benjamin Mkapa. Yanga alivyoanza, mimi nilikuwa mtu wa mwisho kuamini kama Yanga endi robo finali.
Mimi pia.
Al Merrikh haeleweki. Wakaona weke nguvu kubwa kwa nani?
Al Hilal.
Al Hilal, kwa sababu Al Hilal ndo anabeba soka la ndani la Sudani. Kwa nini mwili ulikuwa amani, akili ilikopo Cairo? Kama wewe malengo group stage, kwa nini usingewaachia tu wale? Wewe ungeendelea kula bata.
Hapa bwana sisi tushafika
Sio ushati. Yaani anguko la Mazembe ndio anguko la soka la Kongo. Anguko la Simba ndio anguko la soka letu kimataifa. Chagamba ya juzi wewe unawafuatisha Waarabu wewe. Waarabu wameshushwa kitabu cha Mwenyezi Mungu kwenye nchi zao, lakini mitume waliisaliti. Ndio Waarabu wamunge mkono Yanga. Wewe vipi?
Niko zangu stesheni kama kawaida yangu, nimekuja kuonana na wadau hapa ambapo huwa inapikwa mineno ya karaa, mineno ya kuwakera watu. We ngoja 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 ngoja, wewe unasemaje kwani?
Eh?
Anasemaje kwani?
Chagamba, ukitaka kujua robo nyingi uwe hauna hela.
Uwe hauna nini?
Uwe hauna hela. Robo ndogo una hela kununulia nusu.
Mwenzako Abduli amekukaribisha kule Guantanamo Bay.
Kwa hiyo akitufunga Zanzibar wanakwenda robo.
Oho. Nimesikia kwamba kwani Simba akifunga ndo Yanga anaingia robo. Tayari maneno yameanza. Mara moja JR nyuma ya mgongo. Bwana Miraji, Baada ya kile kilichotokea weekend hii, Tanzania kutopeleka timu hata moja robo finali, Kimeandikwa kama anguko la Watanzania kwa ujumla.
Oya. Ndio. Ndio.
Kwanza kabla sijaenda kwenye anguko, mbona siku tatu Miraji vijaje hapa stesheni, kuna nini?
Nilikuwepo nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Ulikuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Yaani hapo unavyoniona hapa nimeingia Chikwili, hata mtaani kwangu bado sijafika.
Haujaenda hata home?
Bado.
Sio mchezo.
Nimefika kidogo kijiweni.
Watu wa stesheni toka jana wananiuliza.
Si unajua harakati.
Bora umejibu mwenyewe.
Harakati. Nilikuwepo nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Yaani mkoa mwingine. Na huo mkoa wenyewe ukisafiri takriban masaa 9 mpaka 8.
Kikazi au?
Harakati za mtu mweusi.
Harakati za mtu mweusi.
Niliondoka usiku
ukarudi asubuhi.
Nikafika kule alfajiri. Na kule nimetoka usiku nimeingia Dar alfajiri.
Okay. Sasa hivi tunatamba muda wote.
Na hapa kwenyewe kwa Mama Abduli jioni.
Ndio unaingia. Miraji, tuzungumze kwanza anguko la Tanzania kutokupeleka timu hata moja robo finali. Sio kwenye shirikisho wala klabu bingwa. Sasa hapa tunatakiwa tuanze kumlaumu nani kwanza? Tulaumu chama cha soka, tuzilaumu timu zenyewe. Nilikuwa nazungumza na shabiki mmoja wa Young Africa anakuambia kwamba kocha sisi alituangusha na wachezaji alituangusha. Ananiuliza tunaiwekaje sasa?
Unajua Chagamba?
Ndio.
Makundi kipindi ambacho yanapangwa.
Ndio.
Kundi gumu tuliliweka kwa Yanga.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini sisi watu wa mpira tulikumbusha na kundi letu sisi Simba. Tusiangalie sana na ya Yanga. Yetu sisi tunayafuatilia.
Ndio.
Umeona? Jamani, haya ya Yanga tuyaache, tuangalie na yetu. Mbona huku kwetu kuna ugumu? Watu hawakutuelewa.
Ndio.
Lakini Chagamba, Yanga alianza vizuri sana. Tunakwenda Afcon, jua Yanga na pointi 4 ujue.
Makawila ameuliza anakwambia Yanga na
Yanga kamchukua FAR Rabat, Yanga kaenda kusuluhu Algeria. Yanga kafunga goli moja, sijui unanielewa?
Hajaruhusu.
Hajaruhusu goli hata moja kwenye michezo hii Imebaki michezo minne.
miwili.
Tukajua hii Yanga safari. Ne jo kwetu sisi kwenye michezo miwili.
Yote mkapoteza.
Ala, yote tukapoteza.
Ndio.
Mifano ikawa mingi, lakini nikakwambia Chagamba hii imeisha. Kwa Yanga inawezekana kwa sababu wameanza vizuri. Umeona kuna mechi wakifanya maamuzi pale Zanzibar, Yanga anatoboa. Umeona? Na mmoja wapo mchezo wa Ahli ndio ule ule Yanga, yaani ule ule ndio Yanga mchezo atakiwa ajilaumu. Asijilaumu ule mchezo wa FAR Rabat Morocco. Mchezo Yanga kujilaumu ule pale wa Ahli. Kacheza vizuri, alitengeneza nafasi, lakini alitakiwa ajue huu ni mchezo mkubwa, nafasi moja ni goli. Umeona ile ni Ahli inafungika, ndio maana inafanya makosa. Kwani Yanga ile goli moja kalipataje?
Kwenye makosa yao wao wenyewe.
Sasa so alitengeneza kosa lingine, Maxi Nzengeli kaenda kupiga off target ile free header. Maanake ilikuwa kamba. Yanga alikuwa na uwezo wa kupata pointi 3. Lakini ukiangalia kwenye shape ya mpira kacheza vizuri ndani ya dakika 90, katengeneza nafasi, tunakubali. Na ukubwa Ahli tunakubali, lakini Ahli anafungika, ndio maana anafanya makosa. Na alishafungika hapa Tanzania. Umeona kupitia hayo makosa yake ilikuwa inawezekana.
Ndio.
Lakini Chagamba, tukenda kwenye uhalisia, hizi timu nne zote kwenye kufeli, mtu wa kwanza anatakiwa alaumiwe Simba.
Yaani Simba ndo anatakiwa
Simba anatakiwa hata viboko achapwe.
Wakati zimeingia timu nne.
Ya.
Kwa nini na viboko achapwe?
Chagamba, group stage kwenda robo finali, njia anaisafisha mnyama. Sijui unanielewa? Kwenye hii miaka karibuni njia anaisafisha mnyama. Yanga akampa tena Yanga ya Manji. Champions League ilikuwepo haijakuwepo?
Ilikuwepo.
Ilikuwepo eh? Yanga kachukua ubingwa mara 3 mfululizo. Kacheza Champions League mara 3 mfululizo. Aliingia group stage?
Hakuingia.
Hakuingia. Yanga ilikuwa ina shida?
Ilikuwa haina shida.
Haina shida.
Ilikuwa ina pesa.
Si walikuwepo kina Shabani Kamuso kwa tukaambiwa wachezaji wa kimataifa, haikuingia robo finali. Wala group stage haikuingia.
Ndio.
Imekuja Simba ya Mohamed Dewji ya misimu 4, Simba inafanya vizuri. Tunakubali kwenye hatua za awali tulishawahi kutoka, lakini Simba ilifanya vizuri mashindano ya kimataifa. Simba imeenda kukutana na National Ahli, anaenda kuwa bingwa. Simba imeenda kukutana na FC Vita ya Fabrice Ngoma, ya Makusu, Mona Munganga, yani Kibangala, Chagamba. Yani FC Vita ile FAR Rabat mbingu na ardhi.
FC Vita walokutana na wewe.
Na FAR Rabat mbingu na ardhi. Yani nenda mbinguni kwa Mola rudi ardhini. Nenda kwa Mola rudi ardhini.
Mara mbili.
Mara mbili. FC Vita ile pale. Simba alipenya. Lakini tambua nyuma alizalilika, alipigwa tano, alipigwa tano. Yani kuonesha kama onewi wale watu wapo bora. Lakini Simba akasema Benjamin Mkapa kila mtu ataacha pointi.
Akiwemo na Ahli.
Tulifuzu kwa pointi 9. Nakukumbusha, ukitaka kuona 9 nyingi, nenda kwa waulize Yanga. Ukitaka kuziona 9 nyingi nenda kwa waulize Yanga, kwa sababu toka ianzishwe Yanga haijawahi kupata pointi 9 kwenye mashindano ya Champions League. Sizungumzi shirikisho, utulize akili.
Shirikisho finali.
Champions League hajawahi kupata pointi 9, ndio maana ukitaka kuona pointi 9 nyingi kamuulize Yanga. Sisi tunafuzu kwa pointi 9, hakuna mtu aliyotoka pale. Sijui unanielewa Chagamba? Tukaa tuna muendelezo mzuri. Umeona tukienda shirikisho group stage tunapita tunaenda robo finali maisha yetu. Yaani ukitaka kumtoa Simba mtoe hatua za awali. Ukimwacha group stage Simba anaenda robo finali. Chagamba, huu msimu Simba katudondosha na anatakiwa Simba atambue hajatudondosha sisi. Simba kalidondosha mpaka soka la Tanzania.
Mpaka soka lenyewe.
Mpaka soka la Tanzania.
Kivipi?
Safi sana. Yaani Chagamba leo na maswali mazuri.
Wakati washiriki walikuwa wanne.
Hivi yangu nimeipata mkoani huko nilipotoka.
Iko wapi?
Hii hapa.
Vi gani hiyo Miraji hiyo vi?
Tulia wewe bwa mdogo huwezi ukaona makalama hayo, tulia.
Kwamba hapa kuna vi.
Nishakuweka hapa. Ushanielewa?
Sawa.
Sikiliza. Umeiona nchi ya Kongo?
Ndio.
Umeiona nchi ya Kongo?
Ndio.
Unajua anguko la soka la Kongo?
Anguko la soka
La soka la Kongo, unajua anguko?
Vita. Vita.
Vita Mazembe.
Mazembe.
Anguko la soka la Kongo, Englebert TP Mazembe ndio anguko la soka la Kongo. Chagamba, Mazembe toka anze kupotea kwenye ramani la soka la Afrika. Nitajie timu ya Kongo iliyowahi kufuzu hatua ya group stage mara mbili mfululizo kwenda robo finali. Yaani anaingia group stage mara ya kwanza anaenda robo finali. Anaingia group stage mara pili anaenda robo finali. Nitajie.
Baada ya Mazembe.
Baada ya Mazembe.
Hayupo.
Hayupo, ndio anguko soka la Kongo. Englebert TP Mazembe. FC Vita ipo?
Ipo.
Manyema?
Wapo.
Lupopo?
Wapo.
Mbona hawafanyi vizuri? Hawana mfululizo wa mara mbili kwenda robo finali.
Naangalia kwenye mabadilishano ya group stage. Leo Manyema, kesho Lupopo. Lakini Mazembe alivyokuwa kwenye ubora wake Ndio maana alikuwa anawabeba mpaka kina FC Vita.
alikuwa anachukua zake.
FC Vita kacheza fainali ya shirikisho na Raja Casablanca. Unajisaulisha?
Ngoma
unajitoa akili. Wakina Fabrice Ngoma wanakwenda Morocco wanakula chuma mbili, wanakuja Kongo wanashinda 2-1. Mwangalie baba yao alikuwa kwenye hatua gani? Alikuwa anasafisha njia Chagamba.
Kwa muongoza njia alikuwa TP Mazembe.
Alipodondoka Mazembe.
Haleluya.
Sasa ndio anguko la soka la Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Simba Spola.
Yani huyu hapa baada ya kuanguka
Simba Spola. Huyu anatakiwa chapo viboko. Kwa sababu hawawezi kuwalea wadogo zake.
Simba.
Ye kama ana kazi, ye kama anatumia hela vibaya, hawa watoto hawaendi shule, hawa watoto hawali. Nani anatakiwa kuchapwa? Nani kaachiwa ulisi wa familia? Wewe Simba mtoto wa kwanza mashindano ya kimataifa, mnyama anatakiwa alaumiwe.
Simba.
Sasa mnyama alivyodondoka, maana yake kabakiwa Yanga. Sisi ndio tutaka tuone mwaka huu kama Yanga kafata njia mzuri ya kakake kwenye mashindano ya kimataifa msimu huu. Baada sisi kukubali kama mwaka huu tushafeli, bwa mdogo, mimi na wewe ndo mapacha, lakini mimi ndo nimeanza kutoka mashindano ya kimataifa. Sogea wewe.
Tubebe.
Tubebe. Nenda katustili, kuna wadogo zako wengine ndo wanaanza maisha. Maana yake namzungumzia nani?
Azam.
Namzungumzia Azam na Singida ndo anaanza kuanza kufight kwenye maisha. Maana yake ndo msingi wao wa kwanza wa karanga.
Kujitegemea.
Wanaanza kujitegemea. Karanga za kupitisha dirishani ndo anaanza kaenda kumwaga mpaka karanga zenyewe za wadogo zake.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Yanga ameenda kuwamwaga Singida
wote, kashinda kutufesha nguo. Yaani msimu huu mtu ambaye alitakiwa kutufesha nguo ni Yanga, kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu. Yanga kaenda kuonesha kama mvua inanyesha. Tunaenda AFCON Yanga na pointi 4.
Na hajaruhusu goli.
Hajaruhusu goli kwenye michezo miwili. Na sisi tukaona inawezekana kwa sababu mimi mkubwa nilishafanya mbele Ahly na nilimuongoza. Na nilifuzu mbele Ahly soma la kwanza. Nimefuzu naye akiwa anaongoza kundi. Na mimi msimu unaofuata mimi nikaenda kumuongoza. Unanielewa? Huyu Ahly. Na misimu hiyo yote anaenda kuwa bingwa. Maana yake alikuwa moto zaidi ya msimu huu. Mimi nimeenda kufanya maunyama mbele yake. Nikaona bwa mdogo anaweza. Nenda kanifeshe nguo. Chagamba, unaona kilichotokea? Unaona kilichotokea Chagamba? Watu wanaenda kujificha, malengo yalikopo ni group stage. Si ndio? Chagamba, hivyo unaamini kabisa Allan Okello kaletwa kwa ajili ya ligi ya ndani?
Hapana, ni mechi za kimataifa.
Depu kaletwa kwa ligi ya ndani.
Za kimataifa.
Mohamed Damaro kaongezwa kwa ligi ya ndani.
Ligi ya ndani iko tayari, Yanga anajiweza.
Na kuuliza wewe, kwa ajili ya nini?
Kimataifa.
Kimataifa Chagamba, malengo ya kwanza ni ya Yanga, ni robo finali group stage kwenda kujifichia. Ndio maana Yanga kamleta Allan Okello, ndio maana Yanga kamleta Depu. Kama Yanga malengo ya kwanza yalikuwa group stage, Yanga timu ya group stage ilikuwa ni ile Yanga ile ile timu yao bila kumuongeza Okello. Ligi ya ndani Yanga na nafasi kubwa kuchukua kwa migogoro tuliokuwa nayo sisi. Si ndio? Wale wameongezwa kwa sababu ya kuvuka pale kwenda pale, ndio malengo yao. Sasa walitaka wafike pale waseme hiki tulichokipata tumekiongezea zaidi, kelele ziwe nyingi. Lakini sisi tungekubali, lakini kwenye kukubali faida ingepata taifa, faida ingepata na chama cha soka. Chagamba, wewe unavyoona Kafu anavyokuongezea lenki kwenye klabu yako, basi tambua na TFF au chama cha soka cha ndani nao wanapanda kwenye lenki.
Ndio wanakulea.
Namuomba Karia.
Nini tena?
Namuomba Karia, rais wa TFF. Umeona? Na wasaidizi wake. Sijui unanielewa? Namuomba kiongozi wa bodi ya ligi. Namuomba rais wangu Mama Samia. Namuomba waziri wa michezo Paul Makonda wakamalize migogoro ya Simba. Ndio mtetezi alobaki kwenye mashindano ya kimataifa. Simba akiwa salama ana migogoro. Chagamba, taifa liwezi kupata aibu. Amini.
Ni aibu.
Timu nne.
Anguko.
Timu nne.
So aibu tu.
Group stage. Chagamba. Chagamba.
Kuna maana gani ya kuingia
Chagamba, sisi ndo tunatakiwa tulaumiwe. Yaani ukimwona mshabiki wote au mwanachama wote wa Simba hataki kukubali hizi lawama kwenye kufeli kwenye timu nne, yeye hataki kukubali lawama za kwanza, huyo haijui Simba. Sisi ndo tunatakiwa tulaumiwe. Na tunalaumiwa wapi? Migogoro yetu. Umeona, na baadhi ya sajili hazikuwa salama kwetu sisi. Sasa Viongozi niliwataja na waomba, namuomba Karia, yani kwa afya la soka letu, kwa afya ya chama cha soka cha Tanzania. Umeona Kongo mpaka chama cha soka kimeenda chini kupitia Ngleba, kupitia Ngleba Mazembe.
Hakitambuliki tena.
Yaani anguko la Mazembe ndio anguko la soka la Kongo, anguko la Simba ndio anguko la soka letu kimataifa. Chagamba, kumbuka wachezaji wengi wa national team tunategemea kutoka ndani. Uzoefu wanapata wapi?
Simba na Yanga.
Maanake uzoefu anapata mashindano ya kimataifa. Simba anapofanya vizuri kimataifa ndo Yanga naye anasogea. Sasa Yanga akisogea, umewachukua kina Dickson Job, huku umeenda kuwachukua wakina Yakubu Selemani, wakina Wilson Nangu, hupati booster ya national team.
Unapata.
Maanake Simba kama akiwa nyuma, Yanga haiwezi kusogea mbele, katuonesha kwenye misimu minne. Wasijisaulishe, hata ule msimu wanacheza fainali ya shirikisho, Yanga alianza kufeli Champions League. Ndio maana akaona kafu, akaona huko na wanapata mtelezo, akafanya kaa ile kamba.
Ndio alitolewa.
Baada ya kufanya kaa ile kamba, nini kinatokea sasa hivi? Hakuna pa kujificha. Kwa hiyo Chagamba, twende mimi na wewe leo TFF tukamuombe Karia. Mona amwambie waziri wa michezo Karia, ikifika mona kauli au ikifika ombi kwa waziri wa michezo, waziri wa michezo akamuombe rais. Kama aliweza rais kumaliza swala la Faisal Salum, mimi namuomba rais wangu amalize migogoro ya Simba kwa afya la soka letu la ndani kwenye mashindano ya kimataifa.
Sasa utaratibu hauko hivyo, hatuwezi tukaenda hivi kwa mguu.
Tunaendaje?
Tunatakiwa tuandike kwanza barua ya maombi ya kuomba kuonana nao.
Twende tukaandikie leo pale pale TFF. Twende tukaandikie leo pale pale TFF. Chagamba, tutachelewa. Amini mimi nakwambia Chagamba, Simba wanavyolumbana utakuja kuniambia Chagamba, mimi naona kule, wewe unaona hapa, mimi nipo mbele zaidi yako wewe.
Ukiangalia mbele unaona nini?
Mfano mdogo nakutolea.
Sawa.
Umeona na Sudani.
Ndio.
Sudani wanapita njia ngumu sana kwenye soka lao la ndani, lakini serikali yao inaweka nguvu kubwa sana kwa Omdurman. Kwa nini waliweka nguvu kubwa kwenye hizi timu mbili, Al Merrikh na Al Hilal?
Al Hilal.
Lakini cha ajabu Al Merrikh haeleweki. Wakaona weke nguvu kubwa kwa nani?
Al Hilal.
Al Hilal, kwa sababu Al Hilal ndo anabeba soka la ndani la Sudani. Ndio maana wakienda nchi hii wanahakikisha usalama wao na baadhi ya mambo yao yanaenda sawa. Serikali inatoa pale, inatoa nguvu kubwa sana Chagamba, kama hujui. Ushanielewa? Kwa hiyo Chagamba, sisi tunatakiwa tukubali. Angalia misimu yote Yanga alofanya vizuri. Nitajie msimu mmoja Simba, Yanga kafanya vizuri, Simba hajaingia robo finali, kuna 10 hapa.
Alioingia yani
Yanga kafanya vizuri mashindano ya kimataifa, Simba hajaingia robo finali, kuna 10 hapa.
kwani ule msimu ambao Yanga alicheza
Wewe Mugabo, sogeza kashata. Chagamba swali limemshinda.
ule msimu ambao Yanga anaingia fainali ya shirikisho ule.
Simba katoka robo finali.
Kumbe nimekumbuka kumbe.
Unajisaulisha. Umekumbuka eh? Umekumbuka eh?
Na ule ndio ulikuwa msimu bora kwa Yanga.
Ehe, sasa Simba anapoingia robo finali, Yanga anao uwezo wa kuingia hata nusu.
Yani nyie mnashawishiana, mnasukumana wenyewe.
Yani sisi ile njia tunavyoisafisha, tunaisafisha kwa usalama mkubwa sana. Yaani unaweza ukaikatua zaidi ya hatua.
Kwa hapa kwa kifupi kwanza.
Chagamba, Yanga alivyoanza, mimi nilikuwa mtu wa mwisho kuamini kama Yanga endi robo finali.
Mimi pia.
Sijui unanielewa? Na Simba tulivyoanza, mimi nilikuwa mtu wa mwisho kuamini kama Simba tunaenda robo finali. Na tena nilisema baada ya michezo hii kilichobaki kwa viongozi wangu kuwekeza ndani.
Miwili tu.
Sikuongea hiyo kauli.
Nakumbuka
Lakini niliamini Yanga na kwenda robo finali. Kwa sababu gani? Njia alikuwa anopita Yanga nikaona kabisa njia hii Simba alishapita. Njia hii Simba alishapita kipindi Simba tunaenda kumuongoza National Ahli.
Simba alishaipita.
Sisi mchezo wa kwanza unajisaulisha tunaenda kucheza Kongo na FC Vita.
Ukala rungu.
Tulimfunga goli moja. Goli anaenda kupiga mwenye Chris Mugalu. Mushimba.
Hiyo naikumbuka.
Tunakuja hapa sisi tunashinda michezo miwili, sisi tuna pointi 6. Unajisaulisha?
Michezo miwili mfululizo.
Michezo miwili mfululizo sisi tuna pointi 6. Sasa Yanga michezo miwili ana pointi 4, nikaona Yanga anafuata njia zangu. Hii inawezekana hii. Tena hata kumuongoza National Ahli. Alafu tunaenda Afcon, Yanga anaenda kuongeza nondo. Anaenda kuongeza nondo, nikasema hapa linakuja balaa. Yanga anaenda kutuvesha nguo.
Na balaa mapya mjini.
Lakini hatua mwisho Yanga kaenda kurudia kwenye kumbukumbu yake, mimi malengo group nini? Group stage. Sasa kama malengo group stage, kwa nini jezi yako uliweka rangi mbili?
Rangi mbili kivipi?
Unajisaulisha eh.
Ipi hiyo?
Jezi ya Yanga juzi haikuwa na nyekundu hapa.
Iliyokuwa na Ahali upande.
Sasa kama wewe malengo ni group stage, kwa nini upande nyekundu upande kijani?
Watu wanaitaka robo,
Na kwa nini ulichelewa kutoka Amani? Kwa nini mwili ulikuwa Amani, akili ilikopo Cairo? Kama wewe malengo group stage, kwa nini usingewaachia tu wale? Wewe ungeendelea kula bata.
Hapa bwana sisi
Si ushatimiza malengo yako? Si ushatimiza malengo yako? Kwa nini ulie sasa? Haya wewe sherehe ya watu. Wewe unalia, oh, kwa nini kafufuka? Mimi nilitaka afe. Ah, baba. Kwani wewe ndugu yako?
Mpaka umefuke.
We si malengo. Sasa kama wewe malengo, kwa nini unakimbilia tarehe 1? Eti oh, tarehe 1 mtaona. Baba, tarehe 1 utaona. Watu wanataka uchambuzi wa dakika 90. Mbona imekuwaje? Mbona imekuwaje mpaka kila siku pointi 8? Wewe unaenda kukimbilia tarehe 1. Mimi nikuulize kitu kimoja Chagamba. Hivyo wewe Yanga safari hii akimfunga Simba ni issue?
Wala hamna story. Hamna story.
Yanga ni issue.
Hamna story.
Ni issue. Wewe unataka kuniambia faraja ya Yanga ni kutufunga sisi?
Sio kweli.
Hivyo Yanga angeingia robo finali, faraja yake na furaha yake. Na Yanga kumfunga Simba, faraja yake na furaha yake, ipi ingekuwa kubwa?
Ya robo finali.
Chagamba bwana wewe. Chagamba wewe, usitake kwenda kujificha kwenye kivuli cha mkono babu. Yaani cha mwamvuli akikutosha, cha mkono wangu mimi ndio kitakutosha. Achana na hayo mambo bwana.
Unaona maisha kwamba
Chagamba, twende TFF Ehe, tukienda TFF tutapata mwongozo.
leo.
Mbona kwenda kwa waziri wa michezo Paul Makonda. Paul Makonda atatupa mwongozo kwenda kuonana na rais. Kwa sababu gani Chagamba? Ukifuata hizo hatua utapata nafasi ya kuonana na rais. Tukamuombe akamalize migogoro ya Simba kwa afya. Tambua mwakani sisi ndo wenyeji wa Afconi. Tambua. Na tambua kabla mwakani Champions League itaanza tena, itaisha. Sasa Chagamba, Simba kama atakuwa na hali hii inakuwaje? Natambua ubora wa mtoto, ubora wako wewe unaanzia nyumbani kwako. Unalitambua hilo?
Lakini Miraji,
yaani wewe ukiwa na tabia njema kwako, si ndio? Chagamba, sisi Hatuwezi kushangaa huku tunapokutana.
wako wanapita hapa. Lakini Miraji huko uruhusi.
Sasa wewe kama ligi ya ndani unatamba, sawa, mashindano ya kimataifa unatakiwa ukatambe. Yaani unavyomwona Simba anavyosuasua humu ligi ya ndani, ndio maana hata mashindano ya kimataifa anasuasua.
Yaani si tayari unaanzia hapa.
Unaanzia nyumbani. Ndio maana sisi nyumbani tunasuasua, ndio maana kimataifa tunasuasua. Chagamba, mimi nakwambia, anguko la Kongo ni mazembe. Anguko letu sisi lishaanza kujionesha. Na mifano nimekutolea. Yanga misimu minne robo finali kaingia hii Sisi kwenye misimu minne nenda kahesabu robo finali ngapi zilikuwepo.
moja. Lakini Miraji, mimi na hata tukaenda pale TFF.
Kwa nini tusiende?
Wanatakiwa waende watu wanaokuwakilisha wewe. We kama nani uende TFF Miraji?
Mimi si Mtanzania.
Sawa.
Kwani mimi siruhusiwi kupeleka maombi yangu TFF?
Wale wanapokea.
Kwani wale hawapokei maombi?
Wanapokea vyombo vilivyokuwa muhimu vinavyotambulika.
Chagamba, hapana. Hapana, wewe Chagamba unajiami. Mimi ninachokitaka mimi tufike mpaka pale, afu tutajua utaratibu.
Wa ukajua utaratibu.
Tufike mimi na wewe pale, afu tuangalie utaratibu, yani kalia maombi yetu yanamfikia vipi. Chagamba, mimi nakwambia ukweli. Tunapofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, chama chetu cha soka nacho ndo hivyo hivyo kinapanda renki, wala asikongopee mtu. Serikali yetu nayo ndo inapanda renki. Unajua serikali inapanda renki ya wapi?
Wapi?
Hakuna timu yoyote umeona ya kigeni inayokuja kucheza hapa ndani bila kibali kutoka serikalini.
Lazima.
Unalijua hilo? Sasa serikali inapotoa kibali kwa wakati, kuwatambua wenyeji wageni na kuwapa usalama wao, Chagamba, kafu inaipandisha serikali yetu. Ndio maana juzi kati kuna tuzo zilitoka, rais wetu alipata. Chagamba, upo dunia gani wewe?
Hii ya da.
Sasa mbona uelewi hivyo vitu?
Hapa ndio umenikumbusha.
Mbona uelewi? Ungevaa ile fulana yako King Betty. Ile ukivaga kidogo na upo timamu.
Wewe Miraji, nikuelekeze au uende mwenyewe? Nikuelekeze.
Wapi?
Baba yako na TFF.
Aya, mimi nataka tuende na wewe kwa sababu gani? Pale kunawezekana ukaambiwa hiyo barua andika Kiingereza, wewe unajua kuandika Kiingereza.
Miraji, ngoja kwanza. Dabi iko Guantanamo Bay. Amani Stadium.
Kwa hiyo unakuniambia faraja ya Yanga ni dabi?
Si wanataka wakomeshe tu nyie.
Chagamba, wasitake kujificha kwenye kivuli cha mkono.
Kwa dabi ni kujificha kwenye kivuli cha mkono.
Yanga sisi atufunge goli ngapi kusema yeye ndiye atapata faraja? Faraja ya Yanga ilikuwa kuingia robo finali. Cha kwanza Yanga alikuwa anaenda zaidi kwenye renki ya kafu. Cha pili Yanga alikuwa anaitambulisha serikali yetu kimataifa. Cha tatu Yanga alikuwa anaipandisha TFF kimataifa. Cha nne kwenda kutuonesha kama tupo tayari mashindano ya Afcon. Mmeona vilabu vyetu hivyo? Uelewi, Vyote vinne Yanga alikuwa anabeba.
Vyote vinne.
Yanga kashindwa kutuvesha nguo kwenye umati wa watu.
Kwa nini Miraji umtaje Azam wala Singida?
Azam ndo anaanza maisha.
Na karanga zake mkononi.
Singida ndo anaanza maisha. Yanga maisha nayajua, kashaenda kutafuta maisha nje ya nchi. Maanake naizungumzia fainali ya shirikisho.
Ndio.
Twende Chagamba. Unajua Chagamba siku zote harakati wanaanzisha watu wachache. Afu watu wa chini.
Yaani unataka harakati tuanze mimi na wewe?
Mimi na wewe.
Mimi nitakuelekeza milango.
Alafu kuna watu wengine wanatuunga mkono. Mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Harakati hiyo.
Angalia Chagamba kitu anachokifanya serikali ya Sudan kuhusu Omdurman. Nenda kaangalie Kongo na mazembe yao. Alafu rudi kwetu sisi. Chagamba, mimi nilikuwa mtu wa mwisho, wala nisiwe muongo. Yaani mimi nilikuwa mtu wa mwisho, yaani mtu kuniaminisha Yanga ingine robo finali kwa jinsi alivyoanza, mimi nilikuwa mtu wa mwisho.
Yanga amekatisha tamaa.
Lakini ilivyofika mechi ya Mtego, kumbuka kauli yangu. Nikamwambia Yanga hii mechi asifananishe na Belouizdad. Umeona?
Tofauti.
Atambue Yanga na dua hizi Yeye Yanga anavyoomba, anavyoona anapita kwenye njia ngumu, Muzaki anaomba, anaona anapita kwenye njia ngumu zaidi.
mbili.
Mwenyezi Mungu kapokea dua zote, kapokea dua ya FAR Rabat, kapokea dua ya Yanga.
Ila hajapokea dua ya mtu kumwombea mwenzake.
FAR Rabat kamwomba Mwenyezi Mungu nivushe robo finali, kampa suluhu. Yanga kamwomba Mwenyezi Mungu nipe goli tatu, kapewa goli tatu.
Kwa kila mmoja akapewa cha kwake.
Lakini mnyama sisi hatunaga dua hiyo. Hivyo Chagamba, unaweza ukanipa mechi yote ya maamuzi ya group stage kidogo kwenye kumbukumbu yako Simba hajafanya maamuzi?
Si nyingi zinakuaga kwenye mamlaka yenu tu kwamba mkishampiga mtu goli kadhaa mmeondoka.
Tumeondoka.
Hamumsikiliziaji Hamjai kukaa kwenye chochungu.
kwenye maamuzi. Sijui unanielewa?
Kumsikilizia
Chagamba sisi tulikwenda Mohamed wa tano. Tulikwenda Mohamed wa tano pale mpaka dakika 85 unaijua wewe nyau nyau.
Mohamed wa tano.
Tunaenda kuchukua goli dakika 89, wana Simba wote tukalia. Benchika natua pale Terminal 3 Mwalimu Nyerere. Benchika akasema kama ndo mimi ni Benchika, mimi Mwalgeria, Simba nakwenda robo finali. Yule mimi namuua goli mbili Bila kupata goli.
bila kupata goli.
Ndani ya dakika 25 Onana kaimaliza mechi.
Hapa ila ile Simba ile.
Sana Ahli kupata suluhu.
Umesikitika?
Sana Ahli kupata suluhu.
Yaani wewe umesikitika Ahli kupata suluhu?
Chagamba. Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba, tunasimama kwenye ushabiki, lakini Chagamba, Simba inatakiwa iombee dua migogoro ishe.
Yaani
Simba inatakiwa iombee dua migogoro ishe. Simba inapofanya vizuri wengine ndo wanakuja. Umemwona Azam? Simba ngenge robo finali, Azam naye ngenge robo finali.
Yaani ngoja kwanza, Miraji umesema kwamba umejisikia vibaya Ahli kutoa suluhu.
Pale Zanzibar.
Hapa Zanzibar.
Ile si ndo mechi ya maamuzi ya Yanga?
Mimi nikajua ile ya juzi.
Ile ya juzi? Wewe unawafuatisha Waarabu wewe. Waarabu wameshushwa kitabu cha Mwenyezi Mungu kwenye nchi zao, lakini mitume waliisaliti. Ndo Waarabu wamunge mkono Yanga. Wewe vipi? Wenyewe kwa wenyewe wanasalitiana. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kimeshuka kwenye nchi za Kiarabu.
Alafu
aya zimeshuka kwenye nchi za Kiarabu.
Alafu
mitume karibuni yote imeshuka kwenye nchi za Kiarabu. Unajisaulisha. Lakini hao mitume walipingwa. Alafu ndo Yanga eti uje? Wewe sio Arabu wewe. Yaani wewe vyovyote utapotafsiri. Wewe tafsiri Waarabu wenyewe kwa wenyewe wanabebana. Tafsiri hivyo.
Wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe wanabebana.
Lakini Makawila amekataa, anasema mbona alikuwa na Yanga ile mechi ya Ahli na FAR Rabat, ungemweka Yanga hata sare asingepata.
Kwa boli jinsi lilivyokuwa linatembea. Ni kweli. Kwa sababu gani? Ile mechi Chagamba wenyewe kwa wenyewe wanaojuana.
Wanafahamiana.
Wanafahamiana.
Piga kwa
Lakini zile dua zote zilikuwa hivi. Maana yake wanajuana, ndio maana misahafu au zile dua za kumwomba Mwenyezi Mungu zilifanana. Lakini wewe ukienda pale kuna kodi unafichwa.
Unakuwa upewi.
Twende TFF.
Haya sawa.
Twende TFF Chagamba.
Hivi uko serious?
Eh?
Uko serious?
Nipo serious. Mimi nataka tukamwone Karia tukipata nafasi. Tupate uongozi tukamwambie fact yetu.
Umeona, Karia atatuelekeza kwa waziri wa michezo. Waziri wa michezo tutaenda kumpa maombi yetu amfikishie rais. Rais kamaliza kesi kibao. Rais kwanza kamaliza ile dabi yenye utata. Rais kamaliza kesi ya Faisal Salum. Kwa nini asiende kumaliza migogoro ya Simba?
Kwani Miraji, migogoro gani ambayo mnayo nyinyi ambayo inasababisha msifanye vizuri?
Ya Simba. Tunataka Chagamba samani. Yaani tunataka Chagamba Timo Mangungu. Ka
wanaweza kagongeana bado.
Sio Kichina. Hatutaki kuchekiana Kichina. Tunataka ile real kabisa.
Kwani kuchekiana Kichina kukoje?
Si, afu ndani unakunja.
Unaonyesha sura.
Unatanua mashavu tu, lakini ndani umekunja.
Kwenye comment unaandika kwani mabadiliko?
Hapo umekunja. Wewe mfano mdogo, si unaona Chagamba? Sisi tunacheza mechi hapo, tunacheza mechi hapo Jumamosi, Yanga anacheza mechi Jumapili, mashabiki wa Simba na Yanga anacheza Bonanza Mwanza. Wewe hapo kichwani inakuingia nini hapo? Wewe unafikiria nini? Yaani wewe Yanga mechi ya maamuzi, mashabiki wanaenda kutumia brand ya Yanga, wanaenda kucheza nini? Bonanza. Yaani washajua kama kule hapastahili kuombewa dua. Sisi tutafute ugali wetu. Sasa tunataka wale wasijitenge. Chama linapocheza hakuna kufanya shughuli nyingine. Tuliombee chama. Hiyo ligi ya ndani, hiyo mashindano ya kimataifa. Wasi umeona?
Ndio.
Yanga anacheza Zanzibari, watu wanacheza Bonanza Mwanza. Mashabiki wa Simba na Yanga, tena washabiki wa Yanga maarufu tu hawana habari. Wewe unafikiri nini? Ugali ule. Ugali ule.
Ugali.
Afu viongozi wetu wametulia poa. Kwa sababu gani wamekaa poa? Wanajua kabisa wale wangu mtu awaguse. Wangu mtu awaguse. Sasa wewe Yanga sio wamesema wametulia. Waachukulie hatua wale.
Sawa Miraji, mimi nataka uage ni kabla hatujaenda.
Unasalimiwa. Mikidadi Omari Mikidadi anakuambia furaha yake bado inaendelea.
Mikidadi.
Brother Anthony kutoka USA anakuambia mara moja wameoga lakini mjini hawaendi. Ndugu yangu Sheikh Omar kutoka USA lile goli la tatu anakuambia mara moja miujiza naiona, nikamwambia mimi naisubiri. Mpaka leo simu haziti.
Hajaona muujiza.
Simu haziti.
Ndio maana hajaona muujiza, ndio maana
mashabiki wa Yanga bwana. Eti simu haziti. Mwanangu, salamu nyingi kutoka kwa Brother Misi pale Bedford Uingereza nakusalimia sana.
Uingereza. Hasani Idi vipi?
Hasani Idi aogwa. Anakwambia mara moja mimi niliyatarajia haya. Yasin Landi, mwanangu Bobo anakusalimia sana, mwambie Chagamba. Mwambie Chagamba afanye dua mnyama atulie. Mnyama ndo mwakilishi sahihi Bobo.
Ningekuwa nishasafiri mimi sasa hivi.
Dede mpaka leo apokei simu.
Au hayupo hata.
Dede apokei simu.
Ofisini yupo.
Brother Ali kila akimpigia simu Dede. Dede aokote, akimfika ofisini anamkuta. Mbona simu zangu au okote? Simu nimeacha juu gorofani huko. Hapa sio umenikuta aeka story.
Na anapokuwa mkorofi.
Mwanangu Brother KP bwana, ndugu yangu yule
Haeleweki.
Ukimgusa na Yanga yake safari hii, na ile bodi yake, anaweza kukupa light. Mpira unauma Chagamba.
Una roho mbaya.
Hatari sana.
Mpira una roho mbaya.
Iladi anakwambia tusingelala. Yaani Iladi ipo Australia lakini anakwambia wasingelala. Hapa ingekuwa Bongo. Lakini Chagamba katika mtu kiukweli, wala nisiwe mnafiki. Mimi ni mtu wa mwisho kuamini kama Yanga kweli katoka.
Yaani bado hujaamini?
Sasa hivi ndo nimeamini, ila ndo mtu wa mwisho kuamini, umenielewa? Yaani mimi ndo mtu wa mwisho Yanga katoka.
kuamini kama Kashatoka Miraji. Au kuna lingine?
Ha? Lingine? Lingine familia tu, nasalimiwa kutoka Arusha. Joyce Rasta nakusalimia, mwanangu Rasta nakusalimia, umeona Sheikh Abdul Karim anakusalimia kutoka zake Kenya pale.
H Umeme na Jamal.
H Umeme.
Jamal, namkumbuka Jamal.
Jamali.
Alitufuata hapa.
Brother Jamali kutoka zake Kibaha pale. Brother Jamali mtu wa boli. Brother Jamali bwana, juzi kati nilikuwa napiga na story. Tunaangalia mechi ya Azam na Wydad.
Ndio.
Unaikumbuka ile? Na Wydad Casablanca. Anaambia mara moja, sasa hivi ndio nimeanza kukuelewa kauli yako kuhusu Faisali. Nyumba anayoishi haina pressure. Kweli Faisali sasa hivi hata ile mikiki ya kwenda kupokonya mpira hana. Nimepiga naye sana story ya mpira. Unajua brother Jamali mtu wa mpira sana.
Mtu wa mpira sana.
Tumeongea naye sana. Tumemchambua sana Faisali. Sana tumemchambua Faisali.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.